Abud Omar Hamis, Mafando anatangulia, usalama upo imara, lakini usalama wa Kariobangi Sharks hauko salama, nyavu zao haziko salama, nyavu zimetetema. Abud Omar Hamis moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Kiziwi Leopard stand up, kushoto wake sio kuchukuliwa poa. Abud Omar Hamis pinpoint, pigaji bora kushuhudiwa, sio mgeni kwa mambo haya, ashafanya sana na sio Kenya tu, amefanya kule Ugiriki, amefanya kule.
Nafikiria ni mechi labda point tulikuwa nayo, lakini saa zingine ukiangalia vile Polisi wameishinda, lazima pia umpe heko Abud. Abud Omar ndiye amedefine game na amedefine na set piece. Hatuwezi sema labda kuna kuzuia kulikuwa kubaya. Saa zingine mfungaji amekuwa sawa kabisa, lakini kwangu ni kuzidi labda kusukuma kabisa. Nina imani lazima ndafanya vyema, nina imani kabisa wakati itafunguka itakuwa sawa.
Kocha, zungumzia mabadiliko ambayo uliyofanya, huenda vina ameingia kwenye kipindi cha pili. Kwa kweli mchezo ukabadilika na umedominate kabisa, licha kwamba haukuweza angalau kupata hata alama moja.
So mabadiliko yanaanza na wale waliotoka, Zablon Kutera jeraha, Patila Omoto jeraha, Timothy Ekhavi jeraha, Costa Anjeo jeraha, alafu tumekuwa na Olunga ambaye amekuwa akiugua kidogo. Sasa tumefanya mabadiliko manne kutokana na majeraha, jambo ambalo sio la kufurahisha, lakini ya maana ni ya kwamba wale wameingia, Wayne amefanya kazi nzuri, Wayne wote wawili wafanya kazi nzuri, Faiz amefanya kazi nzuri, so ni kuchukulia kuanzia hapo, na pia Otiala amekawia sana bila kucheza, Luke Kevin na tumeona pia amerudi leo kwa mechi.
Labda coach, tukimalizia haya majeraha yamekupa wakati mgumu, kwa sababu pia tumzungumzia Ali Salim ambaye hajakuwa na nafasi ya kucheza. Labda majeraha pia yamechangia pakubwa Kariobangi Sharks kuandikisha matokeo mabaya labda kwanza msimu huu.
Yamekuwa sio jambo ambalo lishaifanyika, kwa maana wakati unawakosa wachezaji wako wote nje kwa maana ya majeraha, sasa inamaanisha kuna mlima ambao uko mbele, na haswa ni labda kipindi cha pili cha ligi, na tutazidi tusukume zaidi, lakini Ali Salum anajaribu, labda baada ya wiki mbili tatu, tunaomba labda tukitoka Christmas atakuwa amerudi. Sasa hatujui Patila atakuwa nje kwa muda mgani, hatujui goti la Timothy Ekhavi litakuwa nje kwa muda mgani, labda Costa Anjeo, lakini kwa wale wako ambao naamini watasukuma.
Shukran coach, na kila laheri kwenye mechi yako, nadhani ni dhidi ya Mara Sugar Wendo.
Yeah.
Finally, congratulations, you have 3 points and you are on top of the table.
Thank you very much. It was a very tough game, and Coach William is doing the job very well with the Sharks from 2016. And also with the national team as assistant coach, and also now as a present under 17 head coach of national team. And this 10 years behind, he was getting a lot of contribution for the Kenyan football. And as a present also, unfortunately today it was not, Aroko was not there due to injury. And this is the it was a very tough game, and we know that it will be like that. On the end, we was better team for the one goal, and this is what I have.
Coach, talk about the new partnership in the midfield. Talk about Musengo, who came in and he has really done so well. But again, talk about your striking. This is the second game, no striker scoring. David Simiyu, you brought Kinanga. Still, they're not getting goals.
This is what we have today. We score from the set piece. The game behind us, we score from the open play. This is the football. Sometimes you are getting the goals from the set pieces. Sometimes you are getting the goals from the open play, and this is the beauty of football.
Coach, you are on the top of the league. Are you going for the league, coach?
We are just maintain with the same approach, match by match, match by match, and we are looking for the next one, and that's it.
Thank you, coach. Once again, congratulations and all the best in next game against FC Leopards.